May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto.
Kwa nini unajiita Danny Gift? Real names ni?
Ah, mimi kwa majina yangu ya M-Pesa Daniel Ng'ang'a Mwangi.
Majina ya M-Pesa ni? Ehe. Sasa hii Gift ilitokea wapi?
2012 nilikuwa studio nikapata na huyu jamaa anaitwa Lena Ocheng, alikuwa kikundi kile cha Zaidi ya Muziki, wale walikuwa wameimba nimependwa na fundi wa mbao.
Yeah.
So alinipata studio siku moja nikiimba, akaingia, yani alifungua tu mlango akaingia, aliuliza huyu jamaa nani wanaimba? Nikamwambia mimi naitwa Dani. Akaniambia uko gifted sana, unafaa kuitwa Danny Gift. Na hapo ndio Danny Gift alizaliwa. So big up to Lena Ocheng ambao ni wazazi kwetu wa gospel music.
Aha. I see. I see. You are truly saved ama unaanguka ukitembea, ni ulijipata tu kwamba unafanya muziki kwa sababu unapenda gospel?
Ah, kwangu nafikiri kwangu si option. Nafikiri ni wazi, ni vizuri ni at least nieleze wazi kwangu mimi nimeokoka na Kristo ni Bwana, na si kusema tu, yani mimi niko sure leo mimi naenda mbinguni kwa imani.
100%.
Yangu hatubahatishi.
What makes you different though from the rest of the gospel musicians?
Nafikiri kuna scripture inasemanga from the abundance of the heart the mouth speaketh. Inamaanisha ile kitu una feed moyo wako ndio inatoka pia. So nafikiri kwangu vile vitu ambazo zimenifanya nisimame hadi sasa, kwanza ni foundation ya familia. It's always good to always be founded in family. Unahakikisha familia yako ni sehemu moja sana ina play sehemu kubwa sana katika muziki wako. Pili, church. Na hii ni kitu nafikiri wasanii wengi wanapuuzilia sana. Labda wana family and church.
Family church.
Na church si attendance only, kwa sababu wengi wanaweza attend church but do you really belong to that church? Ile church are you kwa sababu mimi kwetu mimi naongoza worship church. Apart from worship pia mimi ni kiongozi kanisani. So unakuta niko na accountability kubwa sana ambayo ina keep in check, ambayo so labda kuna mtu, unajua accountability ni ile mtu person anaweza kuambia Danny Gift kuna wimbo umetoa hapo, inabidi uwakie something. So at least hiyo imenisaidia sana, kwa sababu nikisema ni mimi kidogo kidogo siwezi sema ati ningetoboa.
All right. So tukiwa tunaenda mbele, what's your story? Danny Gift tumekujua kama msanii, but what's that, who is this Danny Gift ambaye kabla hajakuwa msanii? Yeah.
Story yangu ni interesting sana mzazi, kwa sababu mimi for 21 years nili grow kwa background ya Wakorino. So mi nilijipata tu nikiwa na kilemba kwa kichwa for 21 good years. So mimi sina history ya music, sijawahi, siwezi sema niliimba Sunday school ama sijui high school nilikuwa kwa worship team. Mimi sina background ya music at all. Na kama kuna background ya music yangu ni tofauti, kwa sababu ya ni muziki ya Kikorino na yenye nafanya ni vitu tofauti kabisa. Kwa hivyo mi kwangu 207 ndio nilipatana kikundi fulani ambacho kilikuwa kinafanya hafla pale mtaani ya football actually. Na mimi nilikuwa nacheza football na nilikuwa coach na kilemba yangu sicheze bwana. Ndiposa nikakuwa attracted na ile kitu walikuwa wanafanya, kwa sababu walikuwa na dance, wanaimba, kuna wasanii wanaimba, ikanivutia kwa sababu ilikuwa kitu kipya kabisa. Nikajaribu kujiunga nao, nikajaribu kudance nikiwa na kilemba kichwani.
Ukiwa bado na kilemba kichwani. Kwanza hulka kubwa ya Wakorino, imani yao ni gani?
Imani yao ni kweli ni Kikristo, lakini labda tofauti ni labda vile wanafuatilia yale mavazi ya Levites. Kwa maandiko wa Levites, the sons of Aaron, kuna ile namna walikuwa wanavalia. Unaambiwa kama wewe ni kuhani, kuna mavazi lazima uvae turban, uvae breastplate, uvae belt, uvae, so wamechukulia ile ya Levitical dress code ya maandiko. But anything else kabisa it's scriptural. Although siku hizi ni kama wametokea namna tofauti tofauti, wengine strange strange tu hivi hivi tu.
Wakorino. Unamaanisha nini ukisema?
But kuna wale hasa, kwa sababu kuna wengine wanakuja, unakuta labda hata unaweza question labda zile vitu wanafanya ama ile tamaduni zao za kidini unaweza question, kwa sababu ukiangalia wale Wakorino wa kitambo haswa kuna utofauti mkubwa, kwa sababu kitambo hata ungefanya jokes kuhusu Wakorino. Siku hizi ni kawaida tu, kwa sababu labda vitu vimelegeza legeza, unaona vile unapata full gospel, kuna AIC, kuna nini. Sasa kwa Wakorino pia kumekuwa na huo mtawanyiko, unakuta sasa kuna Wakorino wa KAG, kuna wa AK, kuna tofauti tofauti. So unakuta licha ya kupasuka pasuka hivi kuna ina introduce a lot of strange things.
Kilemba kilikuwa kinakusaidia nini?
Mimi kwangu ni grow kwa background, nilijipata kwa sababu wazazi wangu hata waleo ni Wakorino. Lakini faida kubwa nafikiri kwangu ni maandiko yanasemanga hebu mlee mtoto kwa njia za Mungu, akikuwa mkubwa atazigairi. So mimi kwangu ilinisaidia sana kwa sababu kugrow kwa hiyo background, kwa sababu ilikuwa ni strict background. Ile ilikuwa ni kanisani ama kiboko.
So wakati hata nimekuwa mkubwa ninafanya maamuzi yangu ya kutoka kwa dini ya Kikorino nifuate maisha yangu kibinafsi, unakuta kuna zile faida napata kwa sababu hata sasa mama yangu hana ule ati mamlaka kuniambia rudisha afu usifanye, lakini kwa sababu nimegrow hiyo background inanisaidia sana kwa
Kwa hivyo wewe sio Mkorino tena. Ulitoka.
kabisa.
Sababu za kutoa?
Mimi kwangu nilianza kuimba hii muziki nika realize ni kama najicontradict kwa sababu kupata Mkorino napiga bongo, na alafu pia hiyo time nilikuwa nafanya reggae, nilikuwa napenda reggae sana. Kwa hivyo ilikuwa inakaa ni kama na contradict, na nilikuwa nahisi ni kama pia itakaa ni kama pia nawaibisha. Yaani kwangu haikukaa picha nzuri, nikasema
Wakorino. So kama ujitoe, utangaze jina la Mungu kwa njia nyingine.
Kwa hivyo kwangu haikuwa rebellion, yangu ilikuwa tu ni kufuata at least njia.
So nitakujua issue ambayo nilikuwa nakuuliza awali. Unajua kwamba umetueleza kwamba ulikuwa kwenye dhehebu la Wakorino, alafu baadaye ukatoka kwa sababu ulihisi kwamba hauiwakilishi vizuri imani ya Wakorino.
Ni kweli.
So ikabidi uvue kilemba uingie kwenye soko la burudani na pia katika kueneza injili kupitia mziki wako. Najua kwamba watu kabla waweze kufikia hatua moja ya mafanikio lazima wapitie changamoto nyingi sana. Za kwako ni gani?
Kwangu nilianza muziki nikiwa katika kikundi ambacho kile kinaitwa Fishers of Men. Na nafikiri ndio ilikuwa challenge yangu kubwa kwa sababu ilikuwa nikate tamaa kabisa kwa muziki, kwa sababu unakuta mwingine labda muziki anafanya tu kwa kujifurahisha tu. Mwingine ni wa kusukumwa tu. Kwa hivyo mambo ikaharibika kwa kile kikundi kikakufa, ikawa sina namna kabisa. Kwa hivyo nikajaribu kufanya muziki kibinafsi ikawa shida, lakini Mungu alifungua mlango mwaka wa 2011 ambapo niliweza kushiriki katika show fulani ambayo ilikuwa inaitwa Exodus to Stardom. Ilikuwa ni competition ambayo ilikuwa ya kushindana kuimba live music. Nikakuwa one of the finalist. Ndiposa pale Dani akazaliwa. Kwa sababu ndiposa nilipata jamaa alikuwa anaitwa Hazy, nikafanya ngoma yangu ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Bado Nasonga. Ndiposa nikafanya Najua Upo. Lakini changamoto kubwa ambayo nilipata ni kwamba muziki ni very expensive. Kwa kila msanii pale nje atakwambia muziki ni expensive sana.
Lazima uwe na hela kuweza kuwekeza kwenye music.
Ni kweli. Na nafikiri pia wasanii wengi tunadanganyika kwamba unapofanya audio na unapofanya video ni basi, yani wewe hivi usha make it.
No.
Unakuta wasanii wengi wanahaswa, wanaingia studio wanapata audio, wanaenda wanahaswa wanapata video. Wakishapata video unakuta sasa ni kama mtu amekwama kabisa. Video director wakati amekupatia video hivi unashindwa sasa namna gani nitaanza wapi kusukuma muziki, marketing, ndiposa kila mtu consumers, kama kuna mama pale Kitale Ubuye apate kupata ujumbe wa ule msanii, unakuta ni vigumu kabisa. Na nafikiri challenge kubwa imekuwa ni hiyo kama msanii kuwa. Alafu pia nafikiri pia mimi challenge kubwa unakuta Danny Gift anajulikana sana, lakini unakuta kuna place fiki kwa sababu labda marketing strategy ya music ya Kenya inapanuka kila siku.
Okay. Okay.
Unakuta kama una ile mbinu ama namna ya uwezo inakuwa challenging sana.
Talking about money. Hii inamaanisha bila pesa huwezi fanikiwa kwa vitu vingi sana kwenye sanaa.
Si lazima.
So hustle yako ilikuwa ni gani? Ambayo ilikupatia pesa za kuingia studio, ulikuwa unafanya nini?
Mimi kwa hata studio, mimi kwangu ni testimony na ni encouragement, kwa sababu mimi nikikwambia sijailipa audio ama video kwa maisha yangu yote hawezi amini.
Haujawahi?
Kweli sijawahi kabisa, na sijawahi kumuomba mtu.
Kiaje? How? So what happens?
Yangu ni kibali tu. Tulipofanya ile ngoma na Hazy, tulirekodia kwa Jackie B. Jackie B akafurahia sana. Akaniambia, "Hey bro, kuja urekodi ngoma." Nikamwambia mimi sina do. Akamwambia kuja urekodi. Nikamwambia terms ni zipi? Usije kanifuatafuata kesho na sina hela. Akaniambia kuja urekodi uende. Kafanya Najua Upo basi. Video Ken Hema na kafurahia audio, video tukafunga. Daddy Owen ndio huyo akakuja kazi ya msalaba akagharamia kila kitu. Ndio hiyo tangia hiyo tukafanya sawa sawa hadi wa leo.
Haujawahi kulipia video ama audio?
Mimi sijui kunegotiate na maproducers about ni pesa ngapi video.
Kabisa.
Kwangu imekuwa ni kibali all through. Kwa hivyo mimi kwangu, but cha muhimu ni ukiwa na talent hakuna mtu anaweza kuignore. Mimi ni kitu moja nimejua, as long as unaweza invest na content yako na talent yako, kwa sababu kuna pia watu wana content wanasahau skills. Skills ni ya muhimu sana. If you invest on your skills, people will look for you to invest in you, kwa sababu wanaweza amini ile kitu unafanya.
I say. Yaani umekuwa mfano mwema sana kwa vijana wengi sana. Na kuonesha kwamba when you're talented na uko na grace ya Mwenyezi Mungu, basi milango inafunguka yenyewe.
Bas.
Sometimes hata bila hujabisha milango inaweza ikafunguka.
Actually most of the times mimi ni producer tu ananipigia. Danny Gift tumenyamaza. Kwa sababu labda sina hela kabisa. Nimefanya muziki for free, unakuta sina do. Producer anashindwa, miezi kadhaa imepita tusikii Danny Gift. Ako wapi? Ni aje bro, uko wapi? Mbona tusikii muziki? Namuelezea hali yangu, ananiambia bro njoo studio.
How do you make your shilling?
Mimi kwangu personally ilifika place nikaanza biashara zangu za kibinafsi.
Mfano?
Ile kwa sababu nilikuwa na nimeka movie shop wakati fulani ikawa haifanyi, nikaweka biashara ya fast food pale Zimmerman, nikaanza fast food pale Juja, haikufanya until nilipoweza nikarealize kumbe music inaweza make money.
Mtaa gani?
Ndiposa nikaanza kujua, unajua you grow into it, kwa sababu music una grow into it slowly by slowly, unajua hivi hii ndio namna, hii ndio njia, hii ndio hivi. Ndiposa nilipojua kuna vitu zinaweza sustain musically, nikakuta sasa naweza fanya music full time. Kwa hivyo kwa saizi music, I can guarantee you music is paying, but lazima ukuwe na knowledge.
Music ndio inakutengenezea shilingi yako. Hizo cheni, t-shirt, vile unavyopendeza ni muziki.
Mimi chakula changu na mke wangu, renti, kila kitu ni music.
Umetaja mke, umeoa kwa hivyo.
Nimeoa mwaka uliopita June tarehe 2.
Lini ulioa? Kwa harusi na mbwembwe?
Harusi kanisani.
Na mbwembwe. Maisha ya ndoa vipi?
Fresh. Sasa unaona hata nimeongeza at least kilo 3 4 5.